Urusi imetekeleza shambulio kubwa huko Poltava nchini Ukraini kwa makombora ya balistiki na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 51 huku pia zaidi ya 270 wakibaki wakiwa majeruhi kutokana na makombora hayo. Pia watu zaidi ya 15 hawajulikani walipo hadi muda wa kutoka kwa taarifa hii. Na pia nakukumbusha kwamba idadi ya maafa au idadi ya majeruhi huenda ikapanda zaidi kwa kadri pia namna ambavyo ripoti kutoka mamlaka zitakuwa zinatoka juu ya maafa ya shambulio hilo la makombora ya Urusi lililofanyika Septemba 3 ya mwaka 2024, yani majira ya jioni siku ya Jumanne. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza pia ukajipatia matukio haya moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari video kutoka moja kwa moja kabisa kwenye eneo la tukio bila kuweka editing, kwa sababu pia kwa mujibu wa misingi na kanuni za YouTube kuna baadhi pia ya matukio kuyaweka hadharani inakuwa ni vigumu. Hivyo pia unaweza kujipatia kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele pia namna ambavyo mashambulizi mengi yamekuwa yakifanyika katika uwanja wa mzozo. Pia hata hii taarifa video zake pia unaweza ukazipata kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Cha kufanya, unaweza ukanitumia meseji ya neno ni unge au ukanipigia simu moja kwa moja kupitia nambari ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Nitumie meseji ya neno ni unge ama nipigie simu moja kwa moja, au unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 au ukajiunga kwa mwezi kupitia kiasi cha shilingi 3,500 kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa ambayo nimekwisha kukutajia hapo awali. Karibu sana JMTV, uhabarike kimataifa zaidi. Vikosi vya Urusi vilirusha makombora mawili ya balistiki katika mji wa Poltava huko nchini Ukraine jioni ya jana Jumanne, huku pia watu zaidi ya 50 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 270 kubaki wakiwa majeruhi na takriban raia 15 hawajulikani walipo hadi muda wa ripoti hii. Taasisi ya kijeshi ya mawasiliano na kituo jirani cha matibabu kilikumbwa na shambulio hilo. Jengo la taasisi hiyo ya elimu liliharibiwa kwa kiasi fulani kulingana na ripoti ya Rais Volodymyr Zelensky. Muda kati ya kengele na kuwasili kwa makombora hatari ulikuwa mfupi sana, hivyo kwamba iliwakamata watu wakati wa kukimbilia eneo la kuhifadhi bomu, wizara ya ulinzi imesema hivyo. Watu wengi bado wamekwama chini ya vifusi huku waokoaji na wahudumu wa afya wakiendelea kufanya kazi katika eneo la tukio hilo, ambapo kufikia karibu majira ya saa 2 usiku wakati wa eneo hilo siku ya jana, huduma za dharura zilikuwa zimeokoa takribani watu 25, 11 kati yao walitolewa kutoka kwenye vifusi kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia za wahanga. Msiba huu bado ni ushahidi mwingine wa ujanja wa adui unaozuia kutokuwa na uhalifu kujaribu kuwatisha Waukrania, wizara hiyo ya Ukraini imesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Na pia iliongeza kwamba wanasihi kila mtu awe mtulivu na kuweza kuamini vyanzo rasmi tu vya taarifa. Uvumi wowote juu ya janga hilo usikubalike, wizara hiyo iliweza kusisitiza hivyo. Hakukuwa na sherehe wala matukio mengine karibu na taasisi ya kijeshi wakati wa shambulio la Urusi. Dmytro Lazukini ambaye ni msemaji wa wizara ya ulinzi alisema kwenye televisheni ya taifa akikanusha madai hayo yasiyo rasmi. Na pia kulingana na wizara ya ulinzi, wanafunzi walikuwa wakijifunza na kisha wakafuata makao baada ya tahadhari ya shambulio la ndege kuondoka, Lazukini aliongeza hivyo. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraini, alisema kuwa ameagiza uchunguzi wa utendaji katika mazingira ya mashambulizi dhidi ya Poltava, ambapo vikosi vya jeshi la ardhini nchini Ukraini vinafanya uchunguzi ili pia kubaini ikiwa ni vya kutosha kufanyika ili kulinda maisha na afya ya askari hao katika kituo hicho. Na pia makombora ya Iskander balistiki ya Urusi yalifanikiwa kupiga kituo cha mafunzo katika mji wa Poltava nchini Ukraini.
Kwa mujibu wa ripoti ya serikali mjini Kiev juu ya taarifa hiyo, ambapo pia shule ya mawasiliano ya kijeshi na teknolojia ya habari upande wa kaskazini wa Poltava ambayo ilikuwa nyumbani kwa kituo cha mafunzo cha 179 cha serikali ya Ukraine ya kuashiria ishara, ikiwa ni pamoja na rada na mgomo wa waendeshaji ndege wasio na rubani, iliharibiwa na makombora mawili siku ya Jumanne asubuhi, mamlaka za eneo hilo zimesema hivyo. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitumia nafasi hiyo kudai mifumo zaidi ya ulinzi wa hewa na makombora na pia ruhusa kutoka kwa washirika wake wa Magharibi kuzindua migomo ya masafa marefu ndani kabisa mwa nchi ya Urusi. "Huu ni msiba wa kushangaza kwa Ukraine yote," mke wa Volodymyr Zelensky wa kuitwa Elena aliandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, akishutumu Urusi kwa kuipiga taasisi ya elimu na hospitali ingawa hakuna hospitali zilizo karibu zaidi. Kulingana na vyombo vya habari nchini Ukraine huko Poltava zimesema ya kwamba hospitali za eneo hilo zimezidiwa na majeraha, ambapo machapisho ya mitandao ya kijamii yameonyesha kuomba michango ya kuchangiwa damu, kwani watetezi takribani 190 wamepoteza maisha na wengi zaidi wako hatarini kutokana na majeraha ya siku ambako pia jeshi la Urusi liliweza kurusha makombora hayo. Naye Igor Mosiychuk ambaye ni mbunge wa zamani na naibu kamanda wa kikosi maalum cha Azov cha Nazi alidai ya kuwa shambulio hilo huenda lilisababisha hadi majeruhi 600 huku akilaumu Urusi kwa mgomo huo. Pia amesema amri hiyo ya kijeshi ina wajibu wa kuwaruhusu wanajeshi wengi hivyo wenye thamani ya juu kuwa katika sehemu moja bila makao. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa maelezo yoyote juu ya mgomo huo, ambapo pia kwa kukosekana kwa taarifa rasmi, uvumi unaoenezwa kwenye mitandao ya kijamii ya Urusi umedai kuwepo kwa walimu wa NATO katika shule hiyo, ikiwemo baadhi kutoka huko nchini Sweden. Ambapo pia Poltava ni mahali pa pigano la mwaka 1709 ambapo jeshi la Urusi lililokuwa chini ya Peter Mkuu lilishindwa kwa uamuzi na wavamizi kutoka Sweden chini ya Mfalme Charles wa 12, ambapo pia Waswideni walisaidiwa na Kosaki wa Ivani Mazepa ambaye huheshimiwa kuwa shujaa katika Ukrania ya kisasa, lakini kwa muda mrefu ameonwa kuwa msaliti katika nchi ya Urusi. Poltava ni mji ulio karibu na watu 300,000 katikati ya Ukrania. Mji huo pia upo karibu kilomita 120 kutoka kwenye mpaka na Urusi na kilomita 230 kutoka upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa za leo Septemba 4 ya mwaka 2024, na kukumbusha pia ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, na pia unaweza kuja kwenye grupu letu la WhatsApp kwa habari video zaidi ambazo nimekuwa nikiziweka kila siku kutoka mstari wa mbele.